Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV kuweza kupata taarifa za kimichezo. Kikubwa zaidi ni siku ya mwananchi. Leo tumeweza kushuhudia mambo makubwa sana kuweza kufanyika katika dimba la Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Tumeona wananchi Young Africans walikuwa wakikamilisha wiki ya mwananchi na mambo mengi sana ameweza kujiri, ni pamoja na Koffi Olomide ameweza kutumbuiza vyema kabisa, lakini Zuchu tumeweza kumshuhudia akifanya vyema zaidi. Lakini pia kikubwa zaidi ni mchezo ambao umeweza kumalizika kwa Young Africans kuweza kupoteza kwa goli 2-1 dhidi ya Zanaco. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na uchambuzi huu hapa ambao upo kwa kina zaidi.
Sasa hii ni rotation kwa maana kwamba unahitaji kikosi kipana kama hiki katika eneo lolote lile. Kwa hiyo nafikiri Shomari yeye amejihakikishia nafasi kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kulia, anaweza akacheza kushoto. Kwa hiyo unahitaji pia wachezaji wengine wawe kama Shomari, kwamba uwe versatile, utumike sehemu zote ili mwalimu aweze kuwa na kitu cha ziada kutoka kwako. Kwa hiyo nafikiri maingizo mapya yameonyesha kitu, na wale ambao walikuwepo pia wanaonesha kwamba wana uhai wa kuendelea kupambana, kuhitaji kupata nafasi kwenye kikosi chao.
Wiki ya Wananchi msimu wa tatu huu, naona ile sports entertainment imechangia pia kuvuta mashabiki wengi. Unazungumzia tu sikutamani kujua ni nani ama utambulisho wa wachezaji wao, lakini anadondoka gwiji wa muziki Afrika. Unamzungumzia Koffi Olomide. Achana na chagizo la Haji Manara ambaye amehamia Simba, amehamia Yanga hii leo.
Naam.
Combination hiyo inahitaji kuongezwa vitu vya ziada, kwa sababu tumeona toka saa 4 asubuhi watu wako uwanjani. Kunahitaji kuongezwa vitu vya ziada, pamoja na kuiona kwamba kilele kimefanikiwa, lakini kwa jicho lako unahisi kuna vitu ambavyo vinahitajika kuongezeka, kuboresha zaidi, kuacha tu kuangalia masuala ya burudani.
Yeah, kuna vitu mimi binafsi nimetazama tamasha kuanzia mwanzo mpaka ambapo limeishia kilele cha wiki ya mwananchi. Kitu pekee ambacho nafikiri wanapaswa kukiongeza binafsi ni kuichukua club. Unajua watu wengi hawafahamu historia hivi vilabu. Wengi wanakutana nazo tu kwamba mtu amekuja anaishabikia. Wachache sana ambao anarithishwa, lakini wachache wanafahamu historia ya hivi vilabu.
Anarithishwa kifamilia
Nafikiri kuna kitu cha kihistoria, aidha kwenye mfumo wa documentary mkaandaa kama makala ambayo inapita, watu wanaijua klabu yao imetoka wapi, iliko na inakoenda, aidha kwa audio, aidha kwa video ama kwa vipeperushi. Unaweza mkachapisha vipeperushi vya club vikauzwa, mtu anakaa anashika kipeperushi chake, anasoma, anafahamu nini ambacho kipo kwenye club, kwa maana ya kwamba watu waijue brand, waijue klabu yao kwa undani zaidi. Ni kitu ambacho kina changamoto kwa sababu mkusanyiko kama ule ni mara chache sana kuupata, yani kutoka kila pembe ya nchi ni mara chache. Kwa nafikiri kwenye historia ya club ni urithi ambao sasa hivi kama unajaribu kupotea, watu wengi wafahamu historia hivi vilabu. Kwa nafikiri wanatakiwa wajaribu sana kwenye issue ya documentaries, wafahamu vizuri. Lakini cha mwisho kwenye engo ya malegend, wachezaji wa zamani, nafikiri ni watu ambao wanasahaulika sana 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 duniani kote. Mkazuzu, watu wanawaheshimu sana malegend. Real Madrid wakitambulisha mchezaji mpya Cristiano Ronaldo alipewa jezi na Alfredo Di Stefano, nyota wa zamani wa Real Madrid na Argentina na Hispania, akampa jezi Cristiano, kwa maana ya kwamba huyu ni legend, amefanya makubwa kwenye hii club, tunampa heshima ya kumtambulisha Cristiano Ronaldo kwa mashabiki. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao ma legend waliofanya kazi kubwa, kuwe na tuzo za heshima, wawape ma legend kwamba bana, msimu huu mtu fulani tunampa tuzo ya heshima, alikuwa legend wa club, alifanya vitu hivi, alifanya vitu hivi, tunamheshimisha siku ya leo. Lazima wachezaji wa zamani wawe part of these clubs, wawe wanapewa nafasi ya kuonesha thamani yao, kwa sababu wakati mwingine tunachukulia tu poa, tunachukulia kawaida tu, lakini kuna haja ya kuonesha kwamba tunajali. Mimi naumia sana kusikia mchezaji wa zamani wa Yanga, mchezaji wa zamani wa Simba anaumwa, anahitaji kuchangiwa. Umeelewa eh? Labda mchezaji wa zamani, kuna namna ambavyo vilabu vinaweza vikaheshimisha hawa ma legend. Kwa hiyo nafikiri leo sijaona tuzo ya legend yoyote, sijaona legend yoyote akishirikishwa kwa moja kwa moja.
moja kwa moja.
Kwa hiyo nafikiri ni sehemu chache chache sana, japo bado tunaendelea kujifunza na vilabu vyote vipo katika process ya kujifunza. Young Africans ni msimu wao wa tatu ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa nafikiri kwa kadri misimu inavyoenda wanaweza kuongeza vitu na ikawa complete package. Ya Cambiaso Sports Academy Na Yanga under 20 ilikuwa mechi nzuri sana. Cambiaso amecheza vizuri mno, na nilitweet kwa namna ambavyo Cambiaso anacheza inatuonesha kitu. Najua mkazo, timu zetu za under 20 zina shida. Yaani ukiitoa Azam, hakuna timu ya ligi kuu inayoishi katika misingi. Yaani timu nyingi ni mikusanyiko ya wachezaji, si timu ambazo zina camping nzuri na inafanyika coaching nzuri. Na kama inafanyika coaching nzuri na camping nzuri, kuna shida kwenye scouting yake. Either watu walienda kwa kubebana ama walienda tu kwa michongo. Yaani kuna vitu viwili, namna ambavyo wanawapata vijana wao na namna ambavyo wanawatunza vijana ni changamoto kubwa sana.
Lakini wakati mwingine inawezekana wanapata hivyo vitu, sio lazima kushinda, mnazidiwa tu mbinu.
Yani nachokisema Mkazuzu, Cambiaso ukiona wanavyocheza, yani namna ambavyo wanacheza na under 20 ya Yanga namna ambavyo wanacheza, Cambiaso walikuwa wanaonekana wako mbali mno.
Ukiangalia Cambiaso kocha wake ni nani?
Mecky Maxime, Fred Mbuna.
Yanga kocha wake
Ndio maana nilivyotweet nikasema kwamba hawa Cambiaso wanavyocheza wamewazidi Yanga kila kitu mpaka kwenye benchi la ufundi. Mimi binafsi niliamini hivyo. Na ninachokuja kukiamini pia kingine ni kwamba si Yanga peke yake. Yaani wale Cambiaso wanaweza wakacheza na timu zote under 20 za timu za ligi kuu na wakawafunga karibia wote. Akastruggle labda kwa Azam na Mtibwa.
Yes.
Kwa sababu Azam na Mtibwa wameenda extra miles. Namna ambavyo wanawapata wachezaji, wanavyowalea na namna ambavyo wanawainduct kuja timu za wakubwa. Lakini hizi timu zingine zote namna ambavyo wanawalea wachezaji ni kama wanatimiza tu masharti ya club licensing, kwa bana tunatakiwa tuwe na timu ya vijana. Cambiaso amecheza vizuri, nafikiri ni quiz sio ya Yanga peke yake, vilabu vyote wawatazame sana vijana wa under 20, namna ya kuwapata lakini pia kuwatunza hawa vijana na kuwatafutia mpango mkakati, kwa sababu anaweza kafika Yanga kafika Simba, lakini kesho yake bado haijui. Yani huwezi kuishia kucheza Yanga na Simba na hujui kama utaenda juu ama utaenda ama ukigraduate inabidi utafute timu nyingine. Kwa hiyo kuna changamoto. Timu ya wanawake Mkazuzu wanacheza. Yanga Princess wamecheza, wamejitahidi, wamecheza vizuri sana dhidi ya Ilala Queens wale ambao wamepanda ligi kuu msimu huu.
Yes.
Walimfunga Fountain Gate wale. Wamecheza vizuri sana Yanga Princess, na kuna baadhi ya wachezaji ambao binafsi naona ni very promising. Philomena, kulikuwa na Irene Kisisa, wachezaji wanne, watatu, watano wa Young Africans wanaonyesha wana kitu. Kama ile timu itatiliwa mkazo. Unakumbuka msimu uliopita namna ambavyo ilikuwa inacheza chini ya kocha Edna Lema, sasa hivi yuko Mohamed Hussein Machinga. Chini ya Edna Lema walionyesha wana kitu kikubwa sana.